Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linawashikilia watu sita kwa tuhuma ya mauaji ya watu watatu yaliyotokea tarehe 23 mwezi wa 9 2024 katika eneo la ndani ya msitu wa hifadhi ya Korogwe kijiji kata na tarafa ya Sindeni wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga. Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 2023 ilitokea tukio la kuchomwa moto gari aina ya Toyota IST yenye namba T.305 EAL ambapo ndani na nje ya gari hilo liligundulika miili ya watu watatu ikiwemo aliyekuwa mkaguzi wa ndani, yani internal auditor wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Bi Jonaisa Edward Shayo, Dedani Lameck Shayo ambaye alikuwa ni mtoto wa Jonaisi na Sara Bakari Hassani ambaye alikuwa ni mdada wa kazi, ambao wote walikuwa ni wakazi wa Bagamoyo Korogwe. Miili hiyo ilibainika kuwa ni ya watu hao baada ya kufanyika kwa utambuzi na uchunguzi wa kitaalamu. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi limefanya uchunguzi na msako mkali na kuwafanikiwa kuwakamata watu sita ambao ni Bernard Adamu Kizuguto, huyu ana miaka 31, ni mkulima mkazi wa Msambiazi Korogwe. Marco John Jambia, kwa jina lingine Rajabu Mwiru, ana miaka 28, huyu ni mkulima mkazi wa Lushoto. Peter John Jambia almaarufu Johnson, ana miaka 31, mkulima na ni mkazi wa Msambiazi Korogwe. Hassan Ramadhani Bakari Kitombo almaarufu Jombi, ana miaka 53, mkulima mkazi wa Kwamalao Handeni. James Mkama almaarufu Teacher, miaka 42, mfanyabiashara na mkazi wa Mtonga Korogwe, na Omar Saleh almaarufu Mwiba, miaka 20, mkulima na mkazi wa Komalao Handeni. Upelelezi wa shauri hili unaendelea kukamilishwa ili hatua nyingine za kisheria zifuate. Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linalaani vikali vitendo vyote vya kihalifu na halitamwonea huruma au mwali wala halitasita kuchukua au kuwachukulia hatua za kisheria mtu yoyote au kikundi cha watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Aidha, Polisi Mkoa wa Tanga linaendelea kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi katika kubaini na kuzuia uhalifu ili kuendelea kuweka mkoa wetu wa Tanga salama.